Simba tunaikabidhi mikononi mwako. Siku ya leo tukapate ushindi.
Ni aidha Simba ama Yanga, lazima mmoja kwenye mechi ya leo ama kwenye dabi ya leo kupitia kwenye Muungano Cup, lazima mmoja atoke kichwa chini, lazima mmoja atoke na maumivu makali ambayo pengine kwa kesho na kesho kutwa hayatatibika. Na hapa mashabiki wa Yanga na Simba wanatamba kwenye nje ya viwanja hivi, wengine walianza na sala na maombi ili mradi tu mambo yaende sawa. Hawapa ni mashabiki wa Yanga na Simba wakianza kuzungumza.
Sije kuja hata siku moja, sababu leo nimekuja na upako maalum kwa ajili ya Simba ishinde. Simba tunaikabidhi mikononi mwako. Siku ya leo tukapate ushindi. Mungu uliumba mbingu na nchi, ibariki Simba siku ya leo, na watoto waseme amen. Amen.
Unatarajia nini leo?
Leo kwa ujumla tunategemea ushindi wa goli 2. Ushindi wa goli 2 mpaka 3. Leo ni siku ambayo si ya kinyonge tena. Taarifa kwa watu. Leo hatutakubali kudhulumiwa. Goli litakalofungwa.
Sasa leo mlikuwa mna wasiwasi na Msomali. Msomali hayupo sasa leo.
Leo yani chochote, yani leo Nasema hivi, kama Yanga watufunge kwa uwezo, wasitufunge kwa mauzauza.
mwamuzi hivi kutoka Kenya.
Leo tunachohitaji ni ushindi ambao utakuwa hauna rabsha. Ushindi wa leo tunataka ushindi ambao utakuwa hauna rabsha yote. Kwa hiyo siku ya leo wana Simba kote walipo, tuende kuiombea timu yetu tuweze kupata ushindi. Maana leo tunaondoka na vitu hivi, ubingwa pamoja na kuifunga Yanga Afrika.
Kuelekea dabi sasa Dar es Salaam, unasemaje? Unadhani itakuwaje leo mnyama Simba akipigwa? Unadhani mtakuwa mna confidence ya Meja Isamuhyo?
Sisi kwanza la kupigwa hilo hatuliweki. Tunawekea leo Simba kushinda. Tushinde and then tukienda Meja Isamuhyo tunaenda kumaliza game nyingine ya pili ambayo itakuwa ni dabi. Hii itatokana na jinsi matokeo ya leo yatakavyokuwa. Matokeo ya leo ndio yataakisi mechi ya Jumapili kwamba itakuwa vipi. Leo kama Simba atashinda au Yanga atashinda ndio itategemea mechi hiyo itakuwa vipi. Lakini ingependeza zaidi Simba ashinde siku ya leo ili mechi ya Jumapili iwe na mvuto zaidi.
Kwanza leo natarajia mchezo utakuwa mzuri kwa sababu wachezaji wote wapo, Pacome yupo kwenye fomu, Okello ndio yupo kwenye fomu, Dasli mwenyewe yupo kwenye fomu, na ukizingatia timu yetu ya Young Africans ndio timu ambayo inaongoza kwa kufunga magoli mengi. Ukizingatia Dube ana goli 7, Pacome ana goli 7, Mudathir ana goli 7. Alafu ukiangalia hata kwenye upande wa assist Okello yupo vizuri. Kwa hiyo natumaini tutakuwa na game nzuri sana. Yaani tutakuwa na game nzuri sana. Kwa hiyo yani ushindi ni uhakika bro. Hata usiwe na wasiwasi kuhusu kushinda. Sisi tunashinda.
Na unaonaje mashindano haya ya Muungano Cup, mwamko ni mzuri au unaonaje?
Kwanza naipongeza serikali, imefanya jambo ambalo ni la heri sana kwa kuweka haya mashindano, yametumotivate kitu fulani ambacho ni kitu cha msingi sana, ni kitu ambacho kimefanyika miaka ya zamani lakini mpaka sasa hivi bado tunakienzi. Na
unaambiaje sasa mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba wenyewe wajiandae tu kulia, yani hamna kingine.